Hili ni vibe kuelekea siku ya wanawake duniani, na hapa ni katika shule ya sekondari Mtinko ambapo wanafunzi wa kike wamepata wasaa wa kuweza kuwasilisha changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili katika shughuli mbalimbali za ujifunzaji, ikiwemo kukosekana kwa taulo za kike ambazo zinawafanya waweze kujisitiri na waweze kufuatilia vema masomo yao. Lakini mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Singida, Mheshimiwa Aysharose Mattembe, amefika katika shule hii kujumuika na watoto hao wa kike kuweza kusikiliza kero zao, na ameweza kutatua miongoni mwa kero hizo ikiwemo kuwapatia taulo za kike. Mbunge huyo ametumia fursa hiyo kuwataka wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari Mtinko kuongeza jitihada katika masomo yao na kujiepusha na mahusiano ya kimapenzi ili kuepusha athari mbalimbali zinazoweza kusababisha kutofikia ndoto zao. Mheshimiwa Mattembe ametaja athari hizo ambazo ni kupata mimba zisizotarajiwa, maradhi, kushindwa kuendelea na masomo na nyinginezo nyingi. Katika hatua nyingine, mbunge huyo amewahimiza wazazi na walezi kuwaruhusu watoto wa kike kushiriki katika masomo ya ziada ili kuwapa fursa kuongeza uelewa katika mada ambazo zinawapa changamoto kuliko kuendelea kuwazuia kama ilivyo hivi sasa.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa kike, tumeongea nao, wametupa changamoto mbalimbali, lakini lengo kuu la kuja kuzungumza nao ni kuwatia moyo, kuona kwamba wanaweza kufikia ndoto zao za baadaye. Lakini moja changamoto ambao wametupatia ni kwamba pale wanafunzi wanapoenda shuleni baada ya masomo kunakuwa na muda wa ziada wa kujifunza, lakini wale wanafunzi wanakuwa hawarudi tena kuja kujifunza hayo masomo ya ziada. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wazazi na walezi wote kwamba waruhusu watoto waje kusoma yale masomo ya ziada. Kwa kufanya hivyo itaweza kuongeza ufaulu na wao wataweza kujihakikishia kushika nafasi nzuri zaidi Division 1, Division 2 na hatimaye kusonga mbele katika njia ya kutimiza ndoto zao.
Wakizungumza kando ya maadhimisho hayo, baadhi ya washiriki katika maadhimisho hayo wamemshukuru mbunge huyo kwa kuwajali, huku wakiiomba serikali kuwajengea mabweni ili kuwapunguzia hatari wanafunzi wa kike wanaotembea umbali mrefu kufuata shule.
Tumefurahi sana kufika kwake leo, angalau ameweza kutia moyo wanafunzi hasa watoto wa kike katika maadhimisho yake ya kuelekea siku ya wanawake duniani. Kwa kweli ametufurahisha, ameweza kuwaletea watoto wa kike taulo za kutosha ambazo zitawasaidia katika changamoto mbali, katika dharura ambazo zitakuwa zinajitokeza hapa shuleni. Ameweza kuwajali pia kwa mpira ambao watakuwa wanachangamka kwenye michezo pia. Changamoto tunazo nyingi sana hapa shuleni na tunaamini kwamba serikali yetu ni sikivu, itaweza kuzitatua. Changamoto ya kwanza, hao watoto wa kike wanatakiwa wapatiwe hosteli, waweze kuishi hapa shuleni, wasome kwa bidii na waweze kujiepusha na matatizo ambayo yanajitokeza huko mtaani ambayo sio ya lazima, kwa sababu huko mtaani kuna vishawishi vya kutosha na hata kuna muda wengine wanarubuniwa na kuacha shule. Pakiwepo na hosteli, wanafunzi wataishi vizuri, watasoma vizuri na wataipenda shule pia na watashinda shule muda mwingi.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Aisha kwa kutuletea vifaa vya kujistiri kama si watoto wa kike hapa shuleni. Ni kweli ametukizi changamoto yetu hapa tuliokuwa nayo hapa shuleni, ndio ilikuwa chanzo cha watoto wa kike tusiendelee katika masomo yetu, lakini yeye ametuona na akatuonekania akasema ngoja nitoke hapa niwapelekee hawa watoto. Lakini changamoto nyingine katika shule yetu ni katika vyumba vya kujistiri. Vyumba vya kujistiri hapa shuleni kwetu vimekuwa ni changamoto sana. Unaweza ukapata kifaa cha kwenda cha kutumia, lakini chumba cha kujistiri ukakosa.
Kweli ni changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, pengine kuondoa umakini darasani inapofikia kipindi cha hali ya msichana kama msichana anapokutwa na mwezi, anashindwa, anakosa umakini darasani na kukosa utulivu na kuelewa kile ni kipi mwalimu anaelekeza. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa zawadi hizi alizotupatia, vifaa ambavyo vina mstili msichana hata akiwa shuleni akikutwa na ile hali vinaweza kumsaidia kwa ajili ya kujikizi yeye mwenyewe kwa wakati huo anapokuwa shuleni. Na pia changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo kama watoto wa kike. Ningependa kuomba serikali kutazama kwa upande kwa hasa wanafunzi tulioko mashuleni. Wengi wetu kuna wanafunzi ambao wanatoka maeneo ya mbali. Tulihitaji msaada wa kama mabweni kwa watoto wa kike kuepusha zile hatari wanazokutana nazo kule barabarani, kudanganywa na mabodaboda, kusababisha kupata mimba za utotoni.
Tulikuwa na changamoto nyingi katika Matatizo yetu ya kike. Ilikuwa na ukosefu wa pedi, hivyo ilipelekea wanafunzi kukosa umakini katika masomo yake na kusababisha kufeli. Hivyo tunashukuru sana kwa zawadi aliyotupatia. Na pia changamoto nyingine ni kukosekana kwa vyoo, choo cha kujistiri kama mwanafunzi, kama mtoto wa kike. Hivyo ndio ilitufanya tunahitaji choo kingine tuweze kujistiri. Unaweza ukapewa pedi ukashindwa namna ya kwenda kujistiri, hivyo ndio tunahitaji choo kingine.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.